Kwani huyu maskini yeye alikula ugali na samaki? Sikala ugali na harufu? Si amekula ugali na harufu? Ambia yeye kweli amekula ugali na harufu ndio, lakini atakiwa amlipe huyu milioni 1. Ambia sawa, amemlipa sauti ya fedha milioni 1 tayari. Kala harufu, kalipwa sauti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Leo bwana, nataka niwasimulieni hadithi tamu kabisa. Hadithi nzuri kabisa. Hadithi hii inamhusu mfalme na mtu mmoja anaitwa Lukumbozi. Kama jina la akaunti yetu ya YouTube, Lukumbozi. Mfalme bwana, yeye alikuwa anaongoza watu. Kama unavyofahamu mfalme ni kiongozi mkubwa, kwa hiyo ana watu wengi kabisa na nini, yeye ndio anaheshimika, yeye ndio anaonekana kwamba ana akili kuliko mtu yeyote pale kwenye utawala wake. Watu wote waliamini hivyo. Na kwenye hukumu zake wote, karibu wote walisema mfalme amehukumu. Waliamini hivyo. Sasa siku moja kwenye jamii kama unavyofahamu kuna maskini na matajiri. Sasa tajiri nyumbani kwake tajiri alikuwa anakaanga samaki aina ya papa. Papa samaki. Sasa harufu ile ikawa inaenda. Unajua? Yaani harufu inasambaa. Kule kwa maskini, kumbe yeye alikuwa ameshapika ugali wake lakini mboga hana. Anawaza atapata wapi mboga ili walau aweze kulia ule ugali wake. Elewa vizuri. Huku tajiri kakaanga samaki papa, huku maskini yule ameshapika ugali wake tayari, anajiuliza maswali, nakula na nini? Mboga sina. Una kazi hiyo. Sasa ghafla tu maskini yule akaanza kuhisi ile harufu inakuja. Anasikia harufu inakuja. Ananusa ile harufu. Aona, harufu nzuri kweli ya samaki. Papa. Akaona hapa siwezi kula ugali wangu kweli? Hapana. Akachukua ugali wake haraka haraka, akawa sasa ananusa ile harufu, alafu anachota tonge anakula. Ananusa ile harufu, anachota tonge anakula. Huwezi amini, mpaka ugali ukaisha. Mpaka ugali ukaisha. Yule maskini akawa ameshiba. Akamshukuru Mungu kwanza. Yeye Mungu, asante sana kwa wakati kama huu ambao mimi nilikuwa natafuta nini cha kuweza kulia ugali wangu, lakini nimeweza kula vizuri kabisa. Asante Mungu. Ameshukuru. Sasa shukrani zake hazikuishia hapo. Akaona ngoja nikampe shukrani na yule aliyekuwa akikaanga samaki, aliyekuwa akikaanga huyo papa. Akatoka hapo nyumbani kwake, kwa sababu walipeana kama ukuta tu hivi. Yaani ukitoka kwa tajiri getini kwake, ukitoka nje tu unafika nyumbani kwa maskini. Sasa yule maskini akaenda pale mlangoni akawa anagonga geti lile. Gong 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 gong. Hodi. Akatoka mlinzi. Una shida gani wewe maskini? Una shida gani? Bwana, nahitaji kumuona huyu tajiri hapa. Wewe muone tajiri, wewe una mazungumzo naye gani wewe? Tajiri utazungumza naye nini? Mara tajiri anapita. Akaona yale mazungumzo pale. Kwani huyu anasemaje? Ambia bosi anasema anataka kuja kukuona wewe. Atakuja kuniona mimi? Ana shida gani? Hebu mruhusu aje. Basi yule mlinzi akafungua geti.
Fungua geti, yule maskini akaingia. Fika mpaka pale, akamsalimia vizuri kabisa kwa adabu. Akamwambia, bwana, mimi nimekuja nikupe shukrani zangu. Tajiri anafikiria, huyu sikumsaidia chochote wala sikumfanyia lolote, hizi shukrani za nini? Akamwambia, ehe, haya, nipe hizo shukrani zenyewe. Akasema, bwana, mimi leo nilipika ugali, sasa nikawa sina mboga ya kulia hicho chakula changu, yani ugali, lakini kwa bahati nzuri nikasikia harufu ya samaki papa inatoka huko nyumbani kwako inakuja kule kwangu. Basi na mimi nikachukua ugali wangu nikaanza kula na ile harufu. Nashukuru sana, mimi nimeshiba, asante sana tajiri. Tajiri yule akamwangalia yule masikini akaona, namfanyaje huyu? Anadiriki kutumia vitu vyangu bila ruksa yangu. Akaona hapana, huyu ni wa kumshtaki. Akamwambia, sikiliza bwana, wewe bwana umekula ugali na harufu ya samaki wangu, ndio maana samaki wangu akakosa harufu wakati mimi nalia wali. Tajiri huyo anamwambia maskini kwamba samaki wangu alikosa harufu wakati mimi nakula wali kwa sababu yako wewe, umekula ugali wako na harufu ya samaki wangu, sasa nakushtaki. Maskini akashtuka, jamani, sasa unashtaki vipi? Anambia, nakushitaki na kwenda kupeleka mashtaka yangu kwa mfalme kwamba wewe umekula harufu ya samaki wangu. Toka nje. Akamfukuza pale. Tajiri akamuita mlinzi, ambia mlinzi, chukua huyu, toa nje, toa nje kabisa. Maskini ya Mungu, yule tajiri akamkwekwesa yule mlinzi, yule maskini kumtoa nje. Katoa amri kwa mlinzi kwamba mpeleke nje. Yule maskini ya Mungu akawa anapiga mpaka magoti kuomba msamaha kwa tajiri. Bwana, naomba unisamehe bwana, sikuwa najua, sikuwa nafikiri kwamba nikifanya hivi itakuwa hivyo, kwamba labda nikila harufu ya samaki wako basi samaki wako atakosa harufu. Bwana, naomba unisamehe. Tajiri akamwambia haiwezekani, lazima utalipia. Basi akafukuzwa pale. Kweli bwana, tajiri yule kafunga safari mpaka kwa mfalme. Kwa mfalme akampelekea ile mashtaka. Bwana mfalme, mimi nimekuja kushtaki hapa. Shida ni nini? Sasa bwana, kuna maskini mmoja nimepakana naye pale nyumbani kwangu pale. Yule maskini bwana, mimi wakati nakaanga samaki nyumbani kwangu alikuwa nakaanga samaki aina ya papa. Sasa ile harufu ilipoenda huko kwake, yeye akaanza kula ugali na ile harufu. Kwa hiyo akamaliza harufu yangu ya samaki yote. Kweli? Ambia Ambia ese, hilo kweli ni kosa. Mfalme sasa huyo anahukumu hapo, anaongea na tajiri. Ambaye kweli ni kosa. Nyie askari, hebu nendeni mkamkamate huyo maskini mumlete hapa, asikilize mashtaka yake. Basi askari wale wanatii amri ya mfalme, wakatoka pale huu mpaka nyumbani kwa maskini. Maskini alipowaona toka na Mungu wangu, nimekwisha. Askari wa mfalme, nimekwisha. Kama bwana uko chini ya ulinzi, unaitwa na mfalme. Maskini yule akasema basi sawa, nakuja. Ambia twende sasa hivi. Ngoja nijiandae. Anambia hakuna kujiandaa, unatakiwa sasa hivi. Wakamkwekwesa pale mpaka kwa mfalme. Fika kwa mfalme, mfalme akaitisha baraza. Yeye ndo hakimu, yeye ndo na hukumu sasa. Ambia, hey, tajiri, tueleze hoja yako ikoje, ama mashtaka yako yakoje? Basi tajiri akasimulia pale. Sasa bwana, mimi nilikuwa nakaanga samaki ili nilie wali wangu na nini, Sasa nashangaa nakula wali, harufu ya samaki sisikii wala sioni, sinusi harufu ya samaki. Nikajiuliza harufu imeenda wapi na nini. Mara anakuja huyu maskini anagonga geti nyumbani kwangu pale, anasema nataka kuongea na tajiri. Ambia mruhusu basi aingie. Kuingia ndo akaanza kunieleza, bwana, mimi ndo nimekula harufu ya samaki wako. Kaniharibia. Ameniharibia. Mimi nataka nilipe. Tajiri huyo ni tajiri mkubwa tu, lakini bado anataka maskini amlipe. Ona kazi hiyo. Nafikiri toa hukumu gani hapo? Tutakuja kumalizia. Wala usio na wasiwasi, endelea kufuatilia channel hii ya YouTube. Subscribe, preview, comment, share kilichomo humu na like pia vile vile. Lakini usisahau kubonyeza ako kakengele hapo chini. Unagusa tu ndap, ukigusa tu ndap, basi unakuwa unapata taarifa kwamba sasa hadithi yetu mwendelezo wake umeshakuja, umeshaingia, ili uendelee kujua kwamba nini kiliendelea kati ya mfalme, masikini, Lukumbozi na yule tajiri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.